Unaweza ukathibitisha kwamba una date Pritty sasa hivi? So is it a yes or no? Una date Pritty ama umdate? Naam, natumai popote ulipo uko hali shwari kabisa na kukaribisha katika kipindi chetu cha Tamba. Hapa tunaangazia wasanii ambao wametamba na kutaratamba kutoka eneo hili letu, ila leo nataka nikutoe nje tu kidogo, manake nipo na msanii mkali, yani msanii jina lake lenyewe linafurahisha madini, nyimbo zake zipo na madini mazuri kabisa ambayo yanafunza, yanaelimisha na kufahamisha. Nyamwembe Dennis ndio jina langu, ukipenda unaniita Omwarimu. Acha tutambe taratibu. Karibu bro.
Thank you.
Uko sawa?
Niko fit.
Kisii kukoje?
Ah, baridi kiasi kiasi, lakini tutajipanga mbele.
Mbele. Si hapa.
Ah, mbele, tutajipanga mbele. Yeah.
Nimejua nilipigiwa na beshte wangu fulani ambaye pia nawaona naye sana, akaniambia Madini yuko area. So nami nikasema lazima tu nifanye juu chini nikutafute.
Yeah.
So ni shughuli gani imekuleta Kisii?
Actually, I'm trying to do intercounty. Najaribu my ngoma yangu imetrend juzi, my latest song Bingo Bango. So najaribu sana kureach mafans wangu. Nikikuja huku nakuja kumeet my fans personally, like physically ni get kuinteract na wao, and pia najaribu kuenda kwa ground, kando na kukua social media, kando na kukua kwa mainstream media, na feel poa nikikutana na mafans wangu pia I say hi to them. So that's why niko hapa, cause juzi nimekuwa Kisumu, leo niko hapa tena naenda kaunti nyingine. Yeah.
Inapendeza sana. Jina lako ambalo watu wanakujua nalo ni Madini Classic.
Yeah.
Kwa nini Madini?
It's Madini because my grandfather alikuwa amepewa hiyo nickname cause ni mtu alikuwa anafanya huko TZ huko kuchimba hizo minerals and stuff. So kupewa hiyo jina nikai appreciate. But classic, it's because I'm classic and everybody knows, yeah.
Your classic. Okay.
Yeah.
Na sasa jina lako rasmi?
Yeah, ID. Hey, si wacha niwaambie siku ingine. Anyway, naitwa John Philip Ouma. Yeah, I'm from Migori, that is South Nyanza, yeah. Yeah.
Hapa tu kumbe ni mpaka wa Kisii hapa.
Yeah, mi ni mtu wa huko. Yeah.
Na mbona accent yako inakutoa mtu wa pwani pwani hivi yani?
Hata sijui, but I think ni influence. Yeah, ni influence cause I'm too into bongo music and unajua Migori, from Migori to TZ ni it's around just few minutes to TZ. So interacting with friends from the neighboring country na pia the kind of music yenye napenda, I think ni influence too. Yep.
Wow, inapendeza sana wazee. Kuna story nyingi tutaongelea.
Yeah.
Aswa kuna mwanadada fulani. In fact si mwanadada, wanadada. Sijui nitakuchukulia kama
Yeah. Yaani mimi ukinitaja tu ni mwana dada.
wanadada.
Haizi kwa mmoja.
Mwanadada akufai, akutoshi, wanadada.
Wana. Okay.
Na ni kama ni hulka yako. Ukiona msanii fulani ameacha dem fulani unamkimbilia.
Nachukua.
Tutakuja baadaye tuongelee hiyo.
Okay.
Lakini
Okay.
kwa sasa nataka tu nijue ulianzia mziki wapi?
Mziki mi nilianzia huku Migori. Yeah, ni kwa sababu nilikuwa napenda good music kutoka kitambo. Mi ni mtu nimekuwa raised kwa kanisa. So the moment kulikuwa na kuimba pale church, choir and stuff, ikaniingia. But then I was like, we babangu soma Biblia, kwa Mkristo, kwa church elder and stuff. But for me kuna kitu napenda. That's why nili have kukua more into secular music, more into love songs and stuff. So naweza sema church imekuwa msingi wangu kujua music iko na kitu. But then I went to a different direction. Yep.
Church imekupea maadili, mziki ukakupatia madini.
Yeah, exactly. Hiyo ni kali.
So tunasema ulianzia tu mziki wako unaweza ukautrace back to church.
Yeah.
So you
Lakini sijuangi nyimbo za Kikristo. Sijui.
Huko tu tuseme uliendea maadili tu.
Huko yani.
Okay, ngoma yako ya kwanza ilikuwa gani kabla tukuje hii moja ambayo imetesa, yani jina wimbo wenyewe ni kubwa kuliko Madini Classic.
Walai kuliko
By the way, Bingo Bingo.
I appreciate manze. Ngoma yangu ya kwanza nafikiri nilirecord nikiwa I think form 2. Ilikuwa inaitwa Mtoto Figa Nane. Niliwork na some guys from Mombasa and it was such an amazing song. Though haikuenda anywhere. Ilikuwa ni yetu tu, tukirudi home tunaweka kwa memory card kwenda kusikiza tukiwa Ocha. But nilifanya nikiwa high school. Yeah. I actually, even the producer I worked with back then ako huku Kisii. Yeah. Yeah.
Mtaje.
Solo.
Solo.
King Solo.
King Solo.
Yeah.
Okay, inapendeza sana mazee. At least unaweza ukakumbuka mtu ambaye mlianza naye kazi.
Yeah.
So ukakuja ngoma moja kali sana, Bingo Bango.
Bingo Bango.
Kwani
Before Bingo Bango kulikuwa na Nilivyo. Nilivyo ilikuwa my breakthrough song back in 2017, I think hapo November. So that is when I worked with Vivian. And that is hiyo ndio time nilipata breakthrough yangu ya kwanza kwa mainstream media with Nilivyo. But then Bingo Bango imekuja cause me I'm a hit maker, bro. Mi naingia studio leo na record, that's a hit song. But then it happens that nilifanya kitu mademu anapenda. The moment you entice women,
Kwisha. It's a done deal.
it's a done deal. Yeah.
Bingo Bango, by the way, it's a huge song.
Thank you.
Imepokelewa vizuri tu hata kama sio YouTube sio TikTok kuisukuma, pia ni ngoma kali.
Yeah.
Na wanasema kizuri cha jiuza cha jitembeza.
Kibaya?
Ama nimegeuza?
Ah, uko sawa.
Iko sawa. Your favorite artist hapa Kenya ni nani?
Mimi Stivo Simple Boy.
Ndio maanake ukasema akitoka unaingia.
He is my favorite artist cause mimi, so many people doesn't really know that mimi ni mtu I'm a joker. Mi unaweza niona social media ukafikiria huu nigga ako very serious, but huyo si mimi, mi ni joker and Stivo anani entertain. Ana entertain Kenyans. Kando na mimi naweza prefer kukaa hivi kuwatch Stivo the whole day na vitu anafanya. So he becomes my favorite artist in Kenya. But pia mi napenda wasanii wote wa Kenya, being upcoming, underground, au mastar na nini, yeah.
Juu umemleta Stivo kabla muda wake hujafika, wacha basi tusonge na yeye.
Okay.
Kuna tetesi kwamba baada ya Stivo kuachana na mrembo wake Pritty Vishy, we mwenyewe uliamua kutoka na yeye,
Kuachana.
kuachana.
Aliachwa, si kuachana.
Ni nani aliachwa?
A lady can only leave you to come to a classic man. Hivyo.
Unajaribu kusema Stivo si classic?
He is on his own way, of which siwezi tamani kuingilia, but the only thing that I know is aliachwa.
Stivo aliachwa.
Yeah. Ama unajuaje?
Sitaki kusema vile najua.
We hizo rumors umesikia aliachwa.
Wacha tuende na hiyo yako, aliachwa. Baada ya yeye kuachwa, ukaamua kupita na ex wake. Unaweza ukathibitisha kwamba una date Pritty sasa hivi?
Pritty is a very beautiful woman. What I can say is unajua social media watu huona kitu na post na kitu watu wanaongea. But when you happen to meet someone physically, you get to learn a lot about these people. So the only thing I can say for now is that Pritty is a very beautiful woman and she's lovely. Yep.
Nafurahia. So, is it a yes or no? Una date Pritty ama umdate?
Yes, like, as in dating ama.
Sawa, ushajibu.
Lakini ameweza.
Okay. Ehe.
Yeah.
Sasa unajua kuna vile watu wengi wanadhani kana kwamba wewe kazi yako ni kungoja celeb akiacha dem unachukua.
Nachukua.
Juu kuna msanii pia aliacha dem yake, Sony aliachwa na, ama pia Sony ndiye aliacha. Unajua nimejua unajua hivi vitu sana. Sony ndiye aliacha Mulamwah ama ni Mulamwah aliacha Sony?
Hapo hapo kidogo nitachanganyikiwa, sijui. Sijui.
Juu kabla ya Pritty kuingia ulikuwa unatoka na Sony. Kwa nini msanii akiacha demu wewe unamwendea?
Because I really love to make ladies feel good. Yeah. So if you have a beautiful lady and you play with that lady, I'm a Luo man. Yeah, I'd really want to show that lady the other side of the world. So play with her, let her come to daddy. Yes.
Sasa hivi unapimia nani? Unangoja nani ache?
Anyone, hata wewe ukicheza vibaya. But I'm actually trying to appreciate wanawake because bro, mi naimbia madem na at the end of the day nataka kuwa show love. Una get? Niliona Pritty watu wakimnini sana online, wakimtroll, and these people wenye wanamtroll hawajui uzuri wake, una get? And I saw Pritty crying. Kuna siku alipost clip fulani akilia sana. She was saying like she invested her feelings kwa uniga, alimsupport, blah blah, vitu kama hizo. So the moment niliona akilia, I felt bad as a man and I was like, anafaa kukuwa happy pia. So if she's happy right now, then that's okay with me.
Watu hawaoni uzuri wake. We uzuri wake ni upi?
Kila kitu. Yeah, she's beautiful. She knows how to call my name. She's smart. She's complete.
Your style of music. Unaweza unaita jina gani? Muziki wako, hiyo style yako ni jina gani?
Good music.
Good music.
Yeah.
Yeah, it's a good music, but now there is a unique name you can give to your style of music. Juu naona
Zouk fused to
inaleta mahadhi fulani fulani ya Kitaliano hivi, kibongo.
Kibongo, Kitaliano, Kinini, yeah. Actually, it's Zouk fused with Afro. Yeah.
Oh, inapendeza sana.
Yep.
So in the next few years unajiona wapi?
Big artist in Africa. Yeah.
Inapendeza sana. Mi nataka tu nikuwatakia mazuri juu ngoma yako mi nazikubali sana.
Thank you. Walai.
Na I hope one day jina lako litakuwa kubwa kuliko mziki wako.
It's because mi napenda kucheza chini, but when you listen to me out there, you imagine the world.
Aha.
Yes.
Ambia shabiki wako kitu moja hapo.
I love you so much guys, and Madini Classic is here to give you good music, na nitawaserve ile kitu mmekosa. That is what I'm going to do. Yeah.
Nimefurahia sana bro.
Pleasure.
Hope siku ingine ukikam tutatafutana tupige story zaidi.
Kisii is home, so I'll always be around.
Okay. Uzuri hata ukienda home unapitia Kisii.
Exactly.
Kabisa. Wewe anytime ukifika shuka nikupe ndizi. Tumekuwa tukitamba naye Madini Classic mazee. Kumbuka kwamba inapendeza sana, nimefurahia umeweza kututazama. Ikiwa bado hujasubscribe, unaweza ukachukua nafasi ya dimu kabisa uweze kusubscribe, alafu tukisonga tunasonga pamoja, tukiinuka tunainuka wote. Hadi wakati mwingine, kaa salama na Mwenyezi Mungu akulinde.